Kama kamisheni ya maafa tunashukuru sana jamaa wa PANJE kwa nia yao, kwa kazi zao nzuri wanazofanya kwa kusaidia jamii. Kama tunavyojua jukumu kubwa la PANJE kuweza kuwasaidia watu kwanza kuweza kujua kuogelea, lakini kuweza kuzuia kuzama. Kama tunavyojua sisi tunaishi katika nchi za visiwa, na lazima wakati tunaishi katika nchi ya visiwa japo asilimia ndogo ujue kuogelea. Kwa sisi tunawapongeza sana sana kama kamishina ya maafa. Dhamira yao, nia yao ni ile ambayo serikali wanayo kuhakikisha watu wanaishi katika maisha mazuri, watu wanaenjoy maisha na kila kitu. Lakini tupo katika kusherehekea au katika kuadhimisha siku ya kuzuia kuzama. Sisi kama kamishina ya maafa tunafanya programu zetu nyingi pamoja na jamaa PANJE. Sisi kwanza tunafurahi na tunaamini wanachokifanya nakifanya kwa maslahi ya Zanzibari, kwa maslahi ya Tanzania, kwa maslahi ya dunia nzima. Kwa sisi kubwa tutaunga nguvu kwa serikali watakapohitaji msaada wote, na sisi tuko nyuma yao. Na hii ni jitihada moja. Tumetoka ofisini kama kamisheni, tumekuja kushirikiana nao, tumekuja kutoa elimu katika shule ya Abdalla Sheria, lakini vile vile tumekuja kuangalia mazingira mbalimbali katika bwawa letu kama tunavyoliona, haya maeneo ambayo watu wanaishi na kimazingira, hata watu hapa mtaani wanatakiwa wajue kuogelea. Sio kuogelea kwa ajili ya bahari tu, no, hata kama kuna ziwa kuna nini. Kwa hiyo tunashukuru sana PANJE wamekuja kuangalia mazingira, sio kama watu waje baharini tu, hapana, hata watu ambao wako katika mabwawa nao vile vile wanatakiwa wajue kuogelea. Wana matatizo yanatokea sehemu yote, zinakuja mvua, anazama, inawezekana mtu umelala tu usiku leo kama maji hapo juu ya kiuno. Kwa kama hujui kuogelea vile vile ni tatizo kubwa sana linatokezea. Kwa hivyo sisi kama serikali tunashukuru sana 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 sana, na Allah ajalie kila la kheri katika kazi zao, na sisi tutaunga mkono pale ambapo kile ambacho kitakapohitajika msaada wote.
Lengo la kuwepo hapa skuli ya maandalizi na msingi wa Abdalla Sharia ni kutoa mafunzo ya usalama kwenye maji kwa wanafunzi, ambapo ndiyo mpango kazi wa NGO ya PANJE Project kutoa mafunzo haya kwa jamii, ambayo lengo kuu ni kufundisha jamii namna gani wanaweza kukabiliana na hatari za maji, namna gani wanaweza wakajiweka salama pindi wakiwa ndani au pembezoni mwa maji. Sambamba na hayo, tunakuwa tunatoa elimu ya kuogelea ambayo pia lengo lake ni hilo hilo, kufanya jamii kujiweka salama na maji, ambapo takribani miaka 11 sasa hivi 12 tunaendesha kazi hizi Unguja na Pemba na hata sehemu nyingine za bara kabisa. Tupo hapa Abdalla Sheria kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye mazingira hatarishi ya ajali ya kuzama, kwa sababu pembezoni kidogo mwa hii skuli hapo kando kuna maji mengi ambayo yametuama. Hivyo basi elimu hii ni elimu hai kwa eneo hili hapa, kwa sababu wanapaswa kwa asilimia nyingi kupata mafunzo haya kwa ajili ya kujiweka usalama na hatari za kwenye maji. Watoto wanaweza kwenda pale, iwe watoto ambao wanaishi hapa mazingira, lakini pia watoto ambao wapo hii skuli wana uwezo kutoka hapa wakaenda kwenye maji bila uangalizi au bila taaluma maalum, wanaweza kukutana na changamoto au hatari ya kwenye maji. Tumeipata tija au kuiona tija kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwanza lilikuwa ni suala geni kuanzisha mafunzo ya usalama kwenye maji au mafunzo ya kuogelea kwa hapa kwetu. Lakini pia kiupande mmoja, kiupande mwingine kulikuwa kuna dhana ya wanaume tu ndio ambao wanapaswa kupewa haya mafunzo. Kwa hiyo tija zaidi imekuja mpaka tukapata walimu wanawake, na jamii yetu ina asilimia kubwa ya wanawake ambao wamefundishwa kuogelea. Kwa hiyo tija zaidi ipo kwamba kuna uwezekano wa asilimia kubwa ya watu ndani ya maeneo ya Zanzibar, hususan sehemu ambazo zipo pembezoni mwa maji, kuwaweza kujiweka salama wakiwa ndani ya maji. Wito wangu kwa jamii ni kuwepo macho au kuamka zaidi juu ya hatari ambazo zinapatikana ndani ya maji au zinakosa sehemu ambazo zinakosa usalama kwenye maji. Tuamke, tuache zana nyingine tofauti ambazo watu wanazifikiria, labda kujifundisha kuogelea hakuna maana na vitu vingine kama hivyo. Kwa vile tayari tushaona hizi athari ambazo zinatokeza kila siku katika mitaa yetu, iwe watu wanasafiri kwenye meli au iwe wavuvi ambao wameenda kutafuta riziki zao. Hivyo basi tujifunze kwa haya matokeo ambayo yanatokezeshea, maafa mengi yanakumba watu. Kwa hiyo tuendelee kuamka, kumleta mtoto wako kwenye NGO ya PANJE akafundishwa kuogelea. Tuamini kama ni Ni tija au ni faida kubwa. Kwa hiyo tuamke kiufupi, lakini kwa serikali inatupa support, lakini tunaiomba zaidi izidi kutupa support kwenye njia yetu, kutusaidia zaidi na zaidi kuyafikia maeneo ambayo yatakuwa ni magumu kwetu kufika kutokana na hali yetu na uwezo wetu labda wa kiuchumi na mambo mengine.
Skuli yetu imebahatika kuja kupewa elimu juu ya tahadhari za kuchukua wakati wa kuingia kwenye maji. Kwa kweli hapo mwanzo skuli yetu pamoja na mtaa huu uliotuzunguka tulikuwa mara kwa mara watu wanazama katika maji, wengine wanaokolewa na wengine wanapoteza maisha. Lakini kwa sasa hivi kuanzia leo tangu tulipopata elimu hii tunaweza kujikinga na maafa mbalimbali yanayoweza kutokea katika maji, kwa vile sisi ni waathirika wakubwa wa kutokana na ziwa la Maboga. Hapo ndugu zetu, watoto wetu, wanafunzi wetu wengi walipoteza maisha, lakini baada ya kupewa hii elimu ya leo tunaweza tukajikinga na wengi tukaokoka kutokana na maafa. Hata katika majumba yetu pia tumepewa tahadhari. Kabla hatujaondoka kwenda sehemu yoyote, kama tumeacha watoto ndani, inabidi nyumba zetu tuziweke katika hali ya usalama. Kama mna vyombo vikubwa vya maji tuvifunike, ndipo tuanze kuondoka. Ni hilo tu. Kwa kweli tumefurahia hii elimu tulioipata na tutaifanyia kazi.